Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumapili wanaita Sunday, mpenzi mtazamaji, Jumapili tarehe 29 mwezi wa 12 huu hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Jumapili. Mimi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, kumekucha salama, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema na siku nzuri kabisa hii hapa ya mapumziko mazuri kabisa kwa ndugu zetu wale wa Kristo. Ni siku yao nzuri kabisa ya kwenda kufanya ibada. Kwa wale ambao wameshadamka asubuhi na mapema kwenda kuwahi misa ya kwanza, basi utakuta magazeti haya hapa tayari nishakuwekea. Wale ambao mnasikilizia kidogo kwenye misa ya pili hivi, basi amkeni, kumekucha. Magazeti haya hapa, angalia siku inakwendaje, na amka kidogo, ufanye mazoezi kidogo, uangalie magazeti na ujiandae kwenda kufanya ibada. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa moja kwa moja. Nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti kimichezo michezo, ndio maana nakwambia amka kidogo, fanya mazoezi mpenzi mtazamaji. Na magazeti haya hapa ya michezo wanakuambia kanda Fraga watakata Yanga pointi 10 nyuma. Pia anakuambia ligi bara KMC 0 Simba 2. Anakuambia Sven anagawa dozi tu sasa hivi. Pia anakuambia London Derby. Hapa pia anakuambia hapa kwamba katika EPL leo Jumapili ni Man City pamoja na Sheffield, ni saa 9, saa tatu na kamili usiku. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Tarik kama sio soka angevishwa magwanda, angekuwa polisi labda au mwanajeshi. Wanakuambia Azam FC polisi hapatoshi. Cheche atamba, anakuambia Ndomba katikati ya vibarua ya kibarua kizito. Pia anakuambia Zahera atua kwa bilionea. Umeona katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwana Spoti wanakuambia dili jipya hilo, Pogba aende Madrid. Anakuambia huyu anajulikana kwa jina la Vinicius na hela juu wapewe Man United. Hayo magazeti ya michezo, dili jipya hilo, Pogba ataingia Madrid kweli? Sawa. Twende sasa katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia Faru Fausta afa akiwa na miaka 57. Ni faru ambaye amekaa miaka mingi duniani. Miaka mingi sana duniani, amekufa na miaka 57. Wanakuambia Makamba nimechoka yanayoendelea. Anakuambia ataka watoa barua kati ya maadili CCM waulizwe wao. Dr. Bashiru asisitiza wavunja umoja ndani ya chama kufukuzwa. Anakuambia wanane washikiliwa ubakaji mauaji ya wanawake. Pia anakuambia asasi za kiraia. Pia anakuambia zataka uchunguzi kifo cha mmiliki wa shule. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Guardiola ahofia UEFA msimu ujao. Hapa pia wanakuambia Simba yapiga mwingine tena. Wanasema Azam itachomoka anga za polisi Tanzania leo hii. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mtanzania ndio linakuambia hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Twende katika ukurasa wa mbele gazeti jingine. Hili ni gazeti la Habari Leo, wanakuambia TPA kupiga mnada tani 5,000 za mahindi, tani 460 za ngano. Wanakuambia msako nyumba kwa nyumba kutambua wahanga waja. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia masoko ya madini ya paisha mapato Geita huko. Wanakuambia mvua, upepo mkali, radi kutikisa siku 5, Simba yazidi kunoga. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Guardiola akata tamaa kutetea ubingwa. Wanakuambia Akote aumizwa na upweke. Pia wanakuambia Simba yazidi kunoga. Wanakuambia hapa chini wanakuambia Mkwasa asema ushindi umewatia nguvu kabisa. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia kifo cha Sheikh Bura Cha waweka njia panda watoto 97 walikuwa anawasomesha. Anakuambia mkono wa Mungu ukuvushe salama 2019 na uingie mpya kwa ushindi na mafanikio ya kimaisha. Anakuambia mwaka moja wa mfumo mpya elimu msingi bila wadau kujua. Hapa anakuambia gari jingine litakalozunguka sayari ya Mars la kamilika. Wanakuambia mlipuko ulivyoua watu 76 kujeruhi 70 huko Somalia. Wanakuambia mamlaka miaka 4 ya mabadiliko. NIDA vitambulisho bado hali tete. Ukurasa wa pili unakuta hiyo habari. Wanakuambia mafuriko yanavyotesa barabara ya Kigogo, na unavyoona watu wanavyohangaika kuvuka hapo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Guardiola maji ya shingo, wanakuambia Sven ni noma mbele, wembe ukuta chuma. Sawa sawa. Basi twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa ni gazeti la Mzalendo. Wanakuambia Mtemi atoboa siri historia ya daraja la Kigongo huko Busisi. Anakuambia hapa masoko ya madini, neema ya mapato ya madini yazidi kuchomoza. Pia anakuambia bilionea Mo Dewji, wasomi wataja mbinu kufanikiwa maisha. Anakuambia ni pamoja na kupata utajiri. Mo ataja mambo matatu, wasomi wachambua fursa zaidi. Haya, wanakuambia hapa Dr. Bashiru aonya atakayethubutu kuvuruga umoja kufukuzwa CCM. Anakuambia ole wake mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM atakayejaribu kuvuruga umoja ndani ya chama hicho kwa maneno au vitendo, kwani atafukuzwa. Ndivyo inavyoweza kusemwa kufuatia onyo la Katibu Mkuu Dr. Ali Bashiru. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta habari hiyo ukaisoma vizuri. Wanakuambia kwa Simba hii hapatoshi Januari 4. Umeona? Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mzalendo wanakuambia baada ya ushindi huo kikosi cha kocha Sven kimezidi kujikita kileleni, Simba hii hapatoshi Januari 4. Wanakuambia Mkwasa atamba kuvuruga rekodi ya Prison. Pia wanakuambia hapa ni vita ya Moringa Kagere mwaka mpya huwapo. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wanakuambia Bashiru atishia kuwafukuza na wavurugaji wa CCM. Wanakuambia Faru Fausta afariki dunia, Sven achapa tu mikwaju. Anakuambia wametikiswa ni hawapo kama unavyoona katika habari picha. Anakuambia tena Membe aumiza vichwa CCM, kesi yake yazuia kuhojiwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Huyu mwalimu mkuu anakuambia rais wangu kuzaliwa kwake Yesu kuwe chachu kwa taifa kufunguliwa. Ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Sven anachapa tu. Pia hapa wanakuambia Yanga Sokoine tayari, bado za Brown. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa, siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi usipate shida, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa vizuri kabisa, na kuna kusogezea hapa magazeti unayasoma vizuri na baadaye unaendelea na majukumu mengine ya kujenga taifa. Mpenzi mtazamaji, kwa wale ndugu zetu wa Kristo, basi niwatakie Jumapili njema, niwatakie ibada njema. Basi tukutane kesho kama kawaida Jumatatu asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV.